Mwili wa Derick Magoma ambaye amewahi kuwa kiongozi kwa nafasi mbalimbali za chama hicho ikiwemo kuwa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Arusha, lakini pia kuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Manyara, unaagwa hapa katika kata hii ya Kimandolu iliyopo mkoani Arusha leo Februari 10 mwaka 2025. Unataraji kupumzishwa pale mji wa Magugu uliopo mkoani Manyara Februari 11 mwaka 2025, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa inaelezwa kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ndiye ambaye atakayeongoza waombolezaji katika kupumzisha mwili wa Derick Magoma.
Mimi Mr. Mungure, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha. Kama mlivyoona hapa tumekwisha maliza kumuaga rafiki yetu Mheshimiwa Derick Magoma aliyekuwa mwenyekiti mstaafu wa mkoa wa Manyara. Tumemaliza programu zote kama mlivyoziona na Watanzania wameona tukiwa live. Sasa ratiba inayofuata sasa hivi tunaanza safari ya kwenda Manyara, eneo la Babati, eneo linaloitwa Mafuta. Pembeni kidogo tu ya lami. Kwa hiyo muda huu bado kama dakika 30 sasa tuanze safari ya kuelekea Babati kwa ajili ya maandalizi ya mazishi ya kesho ya Mheshimiwa Derick Magoma. Kimsingi msiba wa kesho ni wa kitaifa. Leo mmeona tukiwa hapa na viongozi mbalimbali wa kanda na mikoa Arusha tukifanya maandalizi ya Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Mughai Lissu atakuwa ndiye anaongoza maombolezo ya kesho akiwa na wasaidizi wake makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche hatakuwepo, sambamba na Mheshimiwa Amani Golugwa ambaye ni naibu katibu mkuu kwa upande wa bara. Kesho tutakuwa nao, lakini pia tutakuwa na wenye viti wa kanda mbalimbali watakuja Manyara kesho, na wenye viti wa mikoa watakuwa wengi sana, kwa sababu Mheshimiwa Derick Magoma ni mwenyekiti mstaafu wa mkoa wa Manyara. Kwa wenye viti wa mikoa watakuwepo wengi sana, na mimi kama mwenyekiti mwenzao tayari wameshanijulisha kwamba kesho watakuwa Manyara.
Chanzo cha kifo chake kwa mujibu wa historia iliyosomwa hapa, anasema alikuwa anasumbuliwa na
Kama mlivyosikia historia, Magoma ameumwa karibu mwaka mzima akitibiwa. Inaonekana madaktari walisema kwamba alikuwa na saratani ya tumboni au saratani ya utumbo. Ndio iliyomsababisha hadi kupoteza maisha yake. Ametibiwa India kama mlivyosikia, ametibiwa Muhimbili, ametibiwa hospitali mbalimbali hapa Tanzania na nje ya nchi. Lakini inaonekana kama tayari kansa ilishafikia stage zaidi ya stage 2, kuanzia stage 3 kwenda 4. Kuitibu ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo maisha ya Derick Magoma yameishia hapo.
Lembrus Mchome ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mwanga. Leo tuko hapa Arusha, tumekuja kumwaga kaka yetu Dr. Derick Magoma. Magoma kwangu alikuwa ni zaidi ya kaka, alikuwa ni rafiki na pia alikuwa ni mwalimu wangu wa siasa. Wakati nakuja chuo Arusha Mount Meru University mwaka 2012, Magoma alinipokea na nilifanya naye kazi wakati huo akiwa ni kiongozi wa chama wilaya ya Arusha, na hata nilipokuwa mratibu msaidizi wa Chaso mkoa wa Arusha tulifanya kazi kwa karibu sana na Magoma. Magoma alikuwa ni mtu jasiri, mtu ambaye ana upendo, lakini alikuwa ni mwalimu mzuri ambaye anajua kuelekeza na ukaelewa nini ambacho kinahitajika kufanyika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni majonzi makubwa sana kumpoteza kaka, rafiki, lakini alikuwa ni mtani wangu pia mkubwa, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana utani. Kwa hiyo leo tuko hapa tumewaga na tutatoka hapa tutaelekea kule Magugu kwa ajili ya kumpumzisha siku ya kesho ili apate kupumzika kwenye nyumba yake ya milele. Ni kweli kwamba Magoma ameugua na ameupambania sana uhai wake, na sisi tunachokifanya ni kumwomba tu Mungu ampumzishe mahala pema peponi, daima tutamkumbuka.
Naitwa Bahati David, katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Arumeru Magharibi. Katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Arumeru Magharibi. Derick ni rafiki yangu sana. Derick nimefanya naye siasa zaidi ya miaka 18. Derick namjua, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Tulifanya operation nyingi za Chadema katika taifa hili. 2012 kwenye Operation Sangara tulizunguka nchi nzima Tanzania bara na Magoma. Tukashiriki chaguzi mbalimbali Igunga, Kalenga. Ni mtu ambao ni rafiki yangu wa karibu, ni pacha wangu. Na baada ya kupata taarifa ya kifo chake nimeumia sana.
Nimeumia, niliwahi kufiwa, lakini ya Magoma jana sikulala. Nililia mpaka asubuhi kwa sababu najua ni omboi. Nimefanya naye siasa, tunashauriana mambo mengi, ni familia yangu ile. Kwa hiyo nimepata pigo kuondokewa na jemedari.
Jina langu naitwa Bwana Lazaro Mari, ni katibu mwenezi wa kata ya Kimandolu. Mimi namfahamu Bwana Magoma kwa muda mrefu. Alipohamia kwenye kata yetu aliwahi kuwa campaign manager wa mgombea wa udiwani mwaka 2013. Lakini baadaye mwaka 2014 alitia nia. Yaani alikuwa ni mmoja wa watia nia kwenye kata yetu ya Kimandolu. Pia nimemfahamu Magoma kwa muda mrefu sana. Mimi nikiwa kiongozi wa Chadema kwa nyadhifa mbalimbali, nikiwa mjumbe, lakini pia nikiwa sehemu ya baadhi ya wagombea. Magoma amekuwa ni mtu makini sana Chadema kwa misimamo yake. Amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi hapendi kufuata mkondo wa mtu. Mara nyingi anafuata kile anachokiamini, lakini anakiaminije? Yeye anaamini kwa kufuata utaratibu na kanuni za chama. Kwa hiyo nimekuwa nikimfahamu Magoma kwamba ni mtu mwenye msimamo, sio mtu wa kutetereka. Ni mtu ambaye kwa kweli ametujenga na amekuwa ni mtu ambaye hata akitoa hoja zake ni lazima afuate taratibu. Unavyofahamu, Magoma alianza kuumwa karibu mwaka mmoja na nusu uliopita. Lakini wakati pia akiwa katika ugonjwa wake, kuna wakati alikuwa akitembea, alikuwa akitutembelea, tukikutana naye pia barabarani akiwa kwenye mazoezi. Ni mtu alikuwa anasema jamani, tusikate tamaa, tuendelee kupambana, kuna siku tutashika dola, na ndio ilikuwa imani yake. Na sisi ambao bado tuko nyuma yake tuna imani ya kwamba ni lazima siku moja Chadema itachukua dola.
Mimi ni Mzee Emmanuel Zakaria almaarufu kwa jina la Baba Boni, mwenyekiti baraza la wazee Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Watu Chadema jiji la Arusha. Nimekuja hapa kwenye msiba wa ndugu wetu mheshimiwa kiongozi wetu mkuu Derick Magoma. Tumekuja hapa kuomboleza, hatukuja kufanya siasa. Tumekuja kuomboleza. Tumekuja na zaburi na tenzi za rohoni na rambirambi zetu kwa ajili ya msiba huu mkubwa uliokwenda kuangukia chama chetu kwa hapa Arusha na Tanzania nzima, na kwa Watanzania wote na watu wote wapenda haki, watu wote wa demokrasia, watu wote wanaotaka mabadiliko ndani ya taifa hili. Ni msiba ambao ni mzito. Namfahamu sana Derick Magoma, ni shujaa, ni mtu mwenye sauti ya mamlaka, anamudu jukwaa, hana hofu, hana mashaka. Niko naye, nilikuwa naye kwenye kamati tendaji ya wilaya ya jiji la Arusha, mimi nikiwa mwenyekiti baraza la wazee wilaya hii hii. Ni mtu nimefanya naye kazi, namjua sana sana sana. Hakosei, analenga panapohusika. Akiwa jukwani, tumejifunza siasa kutokana na Derick Magoma.